Odinga hawezi kuwa kama kondoo, hawezi kuwa kama punda. Raila alisalamia Uhuru akabeba ile shida yote na wizi yote serikali ya Kenya ilifanya kuanzia 2013 mpaka 2017. Raila Odinga alibeba kwa mgongo mpaka Wakenya wakaanza kusahau, wakaona President Uhuru Kenyatta na timu yake ni wangwana. Amebeba hiyo shida, amebeba hiyo shida kufika mahali kama Naivasha ndio avuke sasa apumzike. Wanaanza kuleta mafuta ya kumkaranga ili apikwe aive wamkule. Haiwezi. Eti mpike Raila mkule. Ah, lale.
Salala.
Kweli nyinyi serikali kweli mnacheza kweli. Eti Mount Kenya Mafia na deep state na system. Ah, my friend Raila Odinga anakuwa na deep state yake ambayo ina serikali. Wanatembea tu shortcut Kibera namna hii Mathare Moi. Na huwezi mshika. Hey. So mimi nasema hatutaunda alliance ya kabila. Eti Wajaluo versus Wanandi. Sisi tutaunda alliance ya Wakenya ambayo wameteseka kwa mkono ya hii deep state na system, ili tupige kura juu wamezoea kuiba. Kututoa kwa hiyo mamba, lazima tuwache na tuswallow pride yetu. Ule mtu yeyote atawekwa mbele, sisi tuko hapo. Wangapi wanasema wako tayari mtu yote ambaye atawekwa mbele? Hey, ikuwe ni Raila Odinga hapo, ikuwe ni William Ruto hapo, ili tumalize hii safari, kwa sababu tunajua strategy yao ni hii. Sisi tu insist ya kwamba Raila awekwe nini mbele, ili Wakikuyu wao masafara wale mahasla hao wa Ruto wale wasadanganywa ubaya. Raila amehubiriwa tangu wasaliwe, wakikosa kukula wanaambiwa kula ama tukuchie Raila. Hawa my friend, tumewasoma deep state na system, tumekaa na nyinyi, tumejua ile mnapanga. Yeah, sisi hatuna shida na nyinyi, na sisi Raila Odinga hakuna kitu hajaachieve. Sisi Wajaluo, in fact sisi tumesha achieve. Kwa nani ya sasa kuwa president dunia mzima kama si Wajaluo?